Dismas, nikapiga fimbo.
Oh, sawa. Imechangwa na wafanyikazi wa staff wa Kenya National kidogo.
Sasa sikuwa najua, walikuja saa 7 wakanimulika na tochi, nikafikiria ni wenzetu wamekuja kuniamsha, waniambia kama umelala sana amka. Nikapata ni wao. Nilitangulia kuona mwanamke, kumbe alikuwa bibi yake na yeye mwenye kampuni na supervisor wake. Akaanza kuninyang'anya kitambaa, mbona unalala kwa kazi? Kumulika matochi, nikajaribu kukataa hiyo kitambaa, wakanifuruta kabisa na nguvu, wakaanza kunipiga mateka.
Kama na chichuma ama nani?
Mateka na mateka na hii viatu ya security wakanipiga.
Hii boots.
Wakanipiga mpaka wakaniangusha chini.
Na wengine walikuwa wanaangalia tu.
Wengine walikuwa wanaangalia tu, wawili tu walikuwa wananipiga, supervisor na mdosi walikuwa wananipiga, na bibi yake alikuwa hapo kando. Kafanya nini? Wakaniacha.
We want action to be taken na CS wa Labor hakikisha ya kwamba wale wanapea license ya kufanya biashara ya private security industry ni wale ambao wana comply na minimum wage na pia wanalipa KRA na wako na maslahi, wanachunga maslahi ya wafanyikazi wao. Hapana, sisi tulipata uhuru miaka 60, wafanyikazi wanaumia kama nchi ambayo haina serikali.
Bila shaka huo ni muungano wa kitaifa wa wafanyikazi wa usalama wa kibinafsi KNPSWU ambao unaitaka serikali kupitia kwa mdhibiti wa kampuni za kibinafsi za usalama kuleta usawa katika sekta hiyo na kukomesha unyanyasaji wa mabawabu. Katibu mkuu huyo wa KNPSW Isaac Andabwa anataka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wamiliki wote wa kampuni za ulinzi za kibinafsi ambazo hazizingatii viwango vya utendakazi. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tumeku